Madagascar. Manampiso Lalaina anamwachia yule ni Lampos Loi. Lampos Loi anaipitisha kule kwake Momri Jerome, nafasi nyingine kwa Madagascar, anaingiza cross moja, mpira umekwenda nje na kwa ni goal kick.
Unaweza ukasema ni makosa ya Muzamir Yassin, alijaribu kudribble katika eneo ambalo alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya kile alichokifanya, kwa maana zaidi ya kudribble akajikuta na upoteza mpira kwenye eneo ambalo ni riski kwa upande wake kuweza kuupoteza, na nafikiri mwalimu Kim Poulsen anatakiwa kuendelea kuwasisitiza ama kuwakumbusha, kwa sababu licha ya Madagascar kupoteza michezo sita, kupoteza michezo minne kati ya sita ya mwisho, wakipata sare mbili pekee, lakini bado haitoshi kuendelea kucheza namna hii, hasa kwenye eneo la msingi la kujilinda. Na timu ya taifa ya Tanzania inapaswa kusahau huu uongozi ambao wanao mpaka dakika hii ili kuweza kuhakikisha inapata matokeo makubwa.
Mohamed Hussein sasa anakanyaga kabumbu nyuma kwake Erasto Nyoni. Nyoni Erasto anasogea taratibu kutafuta eneo la katikati ya uwanja. Nyoni anamwekea Mzamiru Yassin. Kikosi kilichoanza leo cha Taifa Stars, badiliko ni moja tu. Ameingia Mbwana Samatta kwenye nafasi ya Nickson Kibabage kwenye left wing huko, lakini waliosalia wote ni wale walioanza kwenye mchezo wa kwanza pale mjini Lubumbashi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hapana shaka na Bakari Mwamnyeto ambaye naam kabisa.
Yes, leo ameanza badala ya Dickson Job. Mabadiliko ni mawili tu. Sawa, Zimbo anajaribu kupenyeza kule, anakataa. Jezi yake nambari 19 huyu kwenye orodha yetu hapa itakuwa ni Abdallah Hakimi. Jezi yake nambari 19. Lakini Abdallah Hakimi ni huyu mwenye nambari 9 huko. Nambari 19 huyu tumtafute ni nane kwenye orodha yetu wachezaji wa Madagascar ambayo tumepatiwa. Msuva anamwachia Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari anasogea taratibu kule mashariki mwa uwanja, ule ni Faisal, anarudi nyuma huku kumtafuta Erasto Nyoni. Erasto